Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na tukio lile lile ambalo limetrend zaidi, moja kati ya matukio ambayo yametake place huko mitandaoni, matukio ambayo yamemake headline ni kuhusiana na habari nzima ya Harmonize Konde Boy kufanya listening party pale Palm Village Mikocheni usiku wa kuamkia mwaka 2022. Bwana, na tukio hilo kiukweli lilienda vizuri kabisa, murwa smoothly kabisa, hakukuwa na kwaro zozote ambazo zilizojitokeza, na pia vile vile katika aspect zote ukiangalia hata kwenye mitandao hali ilikuwa ni tulivu shwari kabisa, kukuwa na tukio lolote lile kubwa ambao lingefanya labda shughuli hiyo ya Harmonize isipewe full attention, kwa sababu kulikuwa hakuna tukio lolote lile ambalo watu walikuwa wanalizungumzia zaidi ya kusubiria listening party ya Harmonize Konde Boy ambayo ilikuwa inafanyika pale Palm Village Mikocheni. So this time around bwana, ni kwamba mambo yamekuwa ni mazuri sana kwa upande wake Harmonize siku ya jana, ambapo alifanya show live pale, aliimba live ngoma zote ambazo zilikuwepo katika album yake ya High School, na pia vile vile alimkaribisha moja kati ya wasanii kutoka kulikuwepo kuna special appearance ya msanii kutoka Rwanda ambaye anafahamika kwa jina la Bruce Williams ambaye sorry, kuna msanii anaitwa Bruce nadhani kutoka Rwanda alikuwepo pale. Kwa hiyo Harmonize bwana, moja kati ya matukio ambayo jana aliyafanya ukiachana na kuimba live, kutoa kionjo cha wimbo wake mpya kabisa ambao utatoka mwaka huu hapa 2022, ambao tumeshazungumzia katika video iliyopita, lakini pia vile vile alifanya live performance ya wimbo wake wa Teacher, ambapo wale video vixen wale wadada wakubwa wakubwa wale wanene ambao walitumika katika video yake ya Teacher bwana, humu hapa katika show yake siku ya jana pale Palm Village, katika listening party walikuwepo pale stejini wakaperform live wimbo huo wa Teacher. Lakini wakati anamkaribisha msanii huyo mpya kutoka Rwanda huko ambaye ameshashirikiana naye hivi karibuni tu, ni kwamba Harmonize bwana alizungumza kitu ambapo kitu ambacho amekizungumza Harmonize bwana, watu wengi sana wamekihusisha kwamba kilikuwa kinamuhusu Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Wanadai kwamba kitu ambacho amekizungumza Harmonize ni kwamba kilikuwa kama vile kinamlenga moja kwa moja msanii Diamond Platnumz. Kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Harmonize bwana amezungumza kuhusiana na tour yake ya Marekani. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana alikaa Marekani kwa takriban almost miezi 3 katika tour yake. Alafu vitu vingi sana vilitokea kiukweli, ikiwemo huku Bongo. Of course nakumbuka tu kwamba Baba Levo alikuwa anasema kwamba kila siku alikuwa anamkandia au anakandia matukio ambayo yalikuwa yanatokea katika tour ya Harmonize kwamba ajazi na vitu vingine kama hivyo, lakini kitu ambacho kimehappen bwana this time around, siku ya jana pale Harmonize bwana alizungumza kuhusiana na issue fulani hivi ambayo amejifunza katika tour yake hiyo. Harmonize alisikika akisema kwamba moja kati ya vitu ambavyo amejifunza katika tour yake ya Marekani, alidai kwamba tour yake ya Marekani kiukweli imemfundisha vitu vingi sana, na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba huwezi ukafanya kitu peke yako, yani lazima mshirikiane. Na pia vile vile wasanii wasiwe wanajidanganya wakiona kwamba wao ni wakubwa sana hapa Tanzania au katika baadhi ya nchi za hapa hapa Afrika, wasijidanganye. Ukubwa wao unaishia hapa tu, huko nje sio wasanii wakubwa kama watu wanavyodhania. So hii bwana ilikuwa inahusiana na watu wakaona kabisa kwamba hii alikuwa kama vile anazungumzia issue ambayo ilimtokea Diamond Platnumz kule Marekani. Ni kwamba kwa hapa Tanzania au hapa Afrika tunaona kwamba Diamond anafanya vizuri, anaonekana ni msanii mkubwa sana. Akifanya show hapa Tanzania watu wana response ya watu inakuwa ni kubwa, na hata akienda katika nchi nyingine hapa Afrika response inakuwa ni kubwa sana. Lakini sasa tofauti inakuja kwamba Diamond Platnumz bwana akienda, yani ikitokea tu kwamba Diamond akaamua aende kufanya show, alivyoenda kule kufanya show Marekani, mambo yalikuwa tofauti kabisa, na wakadai kwamba alishindwa Diamond kujaza kumbi kibao ambazo alikuwa ameenda kuperform, watu walikuwa ni wachache, tofauti kabisa na vile jina lake lilivyo hapa Afrika. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Harmonize, ambapo watu wengi sana wakawa wameona kabisa kwamba alikuwa anamlenga Diamond Platnumz. Hebu sikiliza hapa mwenyewe Harmonize alivyokuwa akizungumza.
So I want to say this Tour yangu ya Marekani ilinifundisha vitu vingi sana. There's no point of doing it alone. Yani haina haja ya kujiona wewe ni mwamba unajua kila kitu. We are Tanzanians, we are East African. Let's put hands together, let's take our music to the next level. Tukiwa ndani hapa tunakuwa wakubwa sana, lakini tukitoka nje vitu vinakuwa tofauti. That's the truth. No one can lie.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekisema Harmonize kwamba tukiwa ndani ya Tanzania wanaonekana ni wasanii wakubwa, lakini wakiwa nje mambo yanakuwa tofauti. Huo ndo ukweli ambao ameuzungumza Harmonize, ambapo watu wengi sana wakaona kabisa kwamba hili lilikuwa ni dongo la Diamond Platnumz, kwa sababu akiwa hapa ndani anaonekana msanii mkubwa, lakini akienda nje show zake watu hawajai. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen this time around, lakini pia vile vile hii issue bwana imesambaa sana huko mitandaoni, ambapo kila mtu amekuja kuizungumzia na watu wameweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, yani comment zimekuwa ni nyingi sana. Nataka nikusomee pia hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hicho kitu ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy. Kuna mtu hapa anaitwa Nick amepost akasema kwamba Harmonize anasema huu mwaka 2022 hataki msanii kununua views. And then kuna mtu hapa anaitwa Vanessa Simpson anasema kwamba bwana mwache yeye wengine wafuate. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana alipigwa sana hasara mwaka uliopita, alinunua views bado akapitwa na sukari. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Naima Juma anasema kwamba mwambie Mondi hapingwi na takataka. Kuna mtu amesema bwana mbona anajisema yeye mwenyewe. Kuna mtu mwingine anasema bwana kwa hiyo anajikataza. Kuna mtu anaitwa Aisha Rajabu 71 anasema bwana muda huo yeye yupo wapi? Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Ponda Mali Ramadhani anasema kwamba bwana anachonifurahisha Mondi kutomjibu huyu bodyguard. Kuna mtu hapa anaitwa PE 27 anasema kwamba bwana da, huyu jamaa anapenda sana ugomvi, sijui ni kwa nini. Kuna jamaa hapa anaitwa Bill Gates underscore KE anasema bwana da, bwana jamaa anapenda sana kumponda Mondi, ila sasa Mondi amjibu. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wamekuja kucomment. Watu wengi sana wameona kabisa kwamba kitu ambacho amekizungumza Harmonize bwana moja kwa moja ilikuwa kama vile anamponda Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen this time around katika pande hizo za pale Palm Village, kipindi Harmonize ana perform katika show yake. Kipindi Harmonize ana perform katika show yake ile ya listening party ya wimbo nazungumzia sorry, katika listening party ya album yake ambayo inakwenda kwa jina la High School Album. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.